Jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo tuko katika siku ya Jumapili ambao kesho tunaingia katika siku ya Jumatatu, tutasoma salatul usbu'i, swala za kila usiku katika wiki, swala za wiki. Kila siku kunakuwa na swala yake wakati wa usiku. Katika swala ya Jumatatu, yani usiku wa leo Jumapili kuamkia kesho Jumatatu, anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla lailatul ithnaini rak'ataini, mtu atakayeswali usiku wa kuamkia Jumatatu akiswali rakaa mbili, asema yaqra'u fi kulli rak'atin, katika kila rakaa akasoma Fatihatal kitabu marra, ukasoma alhamdulillahi rabbil alamin mara moja, wa qul huwallahu ahadi 15 marra, na kisha ukasoma qul huwallahu ahadi mara 15. Wa yaqra'u ba'da taslimi 15 marra ayatul kursiyu, kisha baada ya kutoa salamu ukasoma ayatul kursiyu mara 15. Wa yastaghfirullaha subhanahu wa ta'ala 15 marra, kisha ukamwomba msamaha Allah kwa kuleta istighfari mara 15. Ja'ala Allahu ta'ala ismuhu fi ashabil janna, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalijalia jina lako liwe ni katika watu wa peponi. Usiku wa kuamkia Jumatatu, yani leo Jumapili, ukiswali rakaa mbili, kila rakaa ya kwanza ukasoma alhamdu mara moja, kisha ukasoma kul huwallahu ahad mara 15, na rakaa ya pili ukasoma alhamdu mara moja, kisha ukasoma kul huwallahu ahad mara 15. Baada ya kufanya sura hizo, baada ya kusoma sura hizo mbili, ukatoa salamu katika tahiyatu yako. Baada ya kutoa salamu ukasoma ayatul kursiyu mara 15. Hii ni baada ya salamu. Yaani usiku wa leo Jumapili kuamkia Jumatatu kesho, wakati wa usiku ukasema nawaitu usalli rak'ataini salatun lailatul ithnaini lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 15. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad pia mara 15 katika raka zote mbili. Kisha unakaa tahiyatu, unatoa salamu. Baada ya salamu ukasoma ayatul kursiyu mara 15. Kisha ukasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara 15. Mtume anasema ukifanya hivyo, ja'ala Allahu ta'ala ismuhu fi ashabil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jina lako ataliweka katika watu wa peponi. Anasema wa in kana min ashabin nar, hata kama wewe ulikuwa ushaandikiwa kama ni mtu wa motoni, basi jina lako litakuwa ni katika watu wa peponi. Lakini pia wa ghafara lahu dhunuba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako alalaniyata, madhambi ambayo umeyafanya kwa dhahiri yote Allah anakusamehe. Lakini sio hilo tu, wakutiba lahu, Allah atamwandikia mtu huyo likulli ayatin, kwa kila aya qara'aha, aya aliyosoma, hajjatan wa umra, atamwandikia sawa na thawabu za mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji, na Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada za umra. Kwa kila aya uliyosoma Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji na umra. Lakini sio hilo tu, wa idha mata, mtu huyo atakapokufa, wa idha mata ma baina al-ithnaini ila al-ithnaini, mtu huyo atakapokufa baina ya Jumatatu ya leo kuamkia kesho na Jumatatu ya wiki inayokuja, yani usiku wa leo Jumapili kuamkia Jumatatu mpaka usiku wa Jumatatu mwingine wiki inayokuja, ukifa katikati hapa, Mtume anasema matan shahidan, mtu huyo atakufa akiwa ni shahidi kabisa. Kwa leo ni siku ya Jumapili kuamkia kesho Jumatatu, usiku wa leo swali swala hii. Ukifa katikati baina ya leo Jumapili mpaka Jumapili inayokuja ambao ni usiku wa kuamkia Jumatatu, basi utakuwa umekufa shahidi na Allah atakuandika kama wewe ni katika watu wa peponi. Tumwombe Allah tujalie kheri swala hii ya usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu.
Usiache kuiswali inshallah. Mwenyezi Mungu atakubariki na atakusamehe madhambi yako na atakujalia wewe utakuwa ni katika watu wa peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.